Tumekuja hapa ili tusaidiane, tumsaidie Mheshimiwa Rais, na ametenganisha wizara hizi mbili ili kuongeza ufanisi. Na ndio nimewambia sasa leo, hilo ndio lengo la Mheshimiwa Rais, kuona weledi unaongezeka na tunasimamia sekta ya ujenzi kwa weledi mkubwa. Tunapambana na hizi changamoto ninazowaeleza na kazi inaonekana na tunajenga heshima ya serikali yake ya awamu ya sita kwa Watanzania. Kwa swala la rushwa, ile cheni yake kuanzia manunuzi kwenye utekelezaji wa mikataba, tusaidiane, tuendelee kupambana nalo. Wakati mwingine msipo ripoti hii hali inawaponza kwenye kazi zenu. Mradi ukiona unaanza kwenye mobilization stage, unaanza kuwa na hali ambayo hauelewi, bora uripoti mapema. Ukichelewa baadaye tukija kugundua, na wewe tunakujumuisha kwenye ile cheni ya rushwa. Kuna viashiria vingine unaweza ukaviona mapema kabisa. Jamani, maana utekelezaji wa miradi yote uko kwenye mikoa. Hatutekelezi barabara kwenye anga, itashuka tu chini. Kwa hiyo kwenye cheni ya manunuzi, kama kuna mambo ya hovyo yalikuwa yamefanyika, mkandarasi akianza tu kwenye utekelezaji, ukiona kuna viashiria vyovyote vya kukosa uwezo na nini, unajiuliza amepitaje kwenye filter huyu? Kwa nyinyi ni sehemu ya ulinzi na kusaidia nchi kupambana na rushwa. Kwa hili kwenye mikoa yenu, mkiona miradi ambayo iko, yani nyinyi ni wazoefu mtajua, tunasema mradi huu waziri, tena nipigie tu simu, bwana waziri, bwana huu mradi aisee, tunavyoona wewe na wewe kwa njia zako, hebu angalia, lakini naona tunaweza tukakwama, tunachukua hatua mapema. Sasa tutafika kwa staili hii. Yani lazima nchi tuwe na uchungu nayo kabisa yani. Kwa swala la rushwa lazima tuendelee kupambana nalo as a team pamoja. Na hawa sio kwamba mimi sisemi wakandarasi wawe ni yani iwe ni Tom and Jerry, hapana. Sisi kwa mfano hapa naweza randomly mtu anaweza akasema haya, washabiki wa Yanga hapa, washabiki wa Simba hapa. Sawa? Tukaenda uwanjani kucheza, tutakompete. Lakini sio kwamba tutakuwa maadui. Tutarudi hapa, tutaendelea kuwa wamoja kama familia ya Wizara ya Ujenzi. Sasa inapokuja kwenye kusimamiana kule site, wewe unapotimiza wajibu wako haimaanishi kwamba yule mkandarasi ni adui. Unatimiza wajibu wake na yeye atimize wajibu wake. Kwa hiyo mimi ninavyowaambia bana, wasimamieni na chukueni hatua. Sisemi kajengeni uadui msisalimiane. Sisemi hilo, lakini wakati wa kazi ni wakati wa kazi. Wakati wa matani ni wakati wa matani. Sasa wakati mwingine nilikuwa nikienda ziara, yani unashindwa kujua yani yule kama ni teku, lakini unaona teku amefika mahali anaongea lugha ya mkandarasi. Wache mkandarasi aseme ya kwake. Wewe ndiye mteja, wewe ndiye serikali, wewe ndio client. Timiza wajibu wako, yeye ache. Lakini unafika mahali yani unashindwa kujua teku na client ni nani kwenye lugha, yani unaona zote wanafanana. Ilifika mahali kuna mmoja alizomewa na wananchi, kaambia sasa umeipata, nimekuwa nikwambia hujasikia, umeona? Yani wananchi wanakuzomea kwa sababu wanaona huyu anaongea lugha gani huyu. Mkandarasi ameshakuwa jipu. Wote tumetoka Dodoma tunajua mkandarasi huyu ni shida, lakini unafika site unajisahau, unakuwa sehemu ya mkandarasi.